Sefu. Muombe Mungu.
Tuendelee kwa tuendelee. Bado muda.
Sefu.
Tuendelee bado muda. Bado kama dakika 20 hivi.
Ah.
Aha.
Basi siku ile Babu Sefu nikakaa nyumbani, sikuenda kazini, nikakaa nyumbani siku ile.
Mm.
Da. Sasa najiuliza ni mimi mwenyewe yani. Nini kilichonifanya nikakae pale? Na napajua Babu Sefu, sio sipajui.
Mm.
Nishaona watu hapo wanapigana mabunduki ile mbaya, ujue wenyewe makaladi wanakutana pale usiku magengi star. Hao wamekuja kuchukua chakula na hao wamekuja kuchukua chakula, wanagumiana pale. Zinapi? Ah, nikasema haya tumuombe Mungu. Basi nikakaa siku ile, sikuenda kazini. Siku ya pili mistaria kutaka mimi niende kazini, siku tatu nimekaa pale home. Mpaka ile sehemu sasa ikawa kidonda kimesha haribika, kile kimeshakuwa cha kawaida.
Kwa kawaida.
Kimeondoka katika ile reality, sasa kinakwenda kwenye kupona ile. Basi siku ya Ijumaa ilokuja, anambia Abdul, you can go to work. Nikamwambia where? Elsies River. Akaambia let's go Abdul, let's go Elsies River. Ngo nikaingia ndani ya gari. Kenda naye mpaka Elsies River, mimi nimekaa nyuma kwenye ile gari mpaka Elsies River. Anambia Abdul, did you see now? Nikamwambia what I can see Mr. Lee. You still you not see now. Yani bado huoni. Ananiambia umeona? Sasa mimi nikamwambia nini ulichoona? Akanambia bado hujaona tu. Your Abdul is very dumb man. Unajua akisema dumb, yani ni mtu ambaye una akili, yani dumb, yani mjinga au mduanzi. Ananiambia Abdul, you are very dumb man. You don't even see what is happening. So you think he step on your leg. Maybe if you're going to step in your chest or in your stomach, how is going to happen? Nikamwambia Mr. Lee, you know this is just the bad time, man. Naambia okay Abdul. Another day is going to be a good time. Now you say just a bad time. Another day is going to be a good time. Of course, they're going to step you somewhere and then you're going to die. I don't know what is going to happen, Abdul. Uko anaendesha gari mwenyewe. Mpaka tukafika Elsies River. Natoka namsaidia vitu vyake nini. Nenda zangu ndani, mimi naenda zangu ndani dukani kule. Kenda zangu dukani, kaa nimetulia ndani kimya. Mara kaja Shakti, yule mwenye duka kule Lenda hia, naye akaja yule Shakti.
Mm.
Akaingia akaongea na Mr. Lee huko ndani. Alipotoka akaja akaniuliza, Abdul, Mr. Lee told me someone is step you on your leg. I can see it. Nikamwambia yeah. Nikamfunulia. Anambia it's not bad stepping, Abdul. This is just like someone kissing you.
Nikawa walipiga busu tu
Kama umepigwa busu hichi. Nikamwambia Shak, what you say? Anambia wallahi Abdul, just someone kissing you. Blinding step from the chest to the head, Abdul. Yani hiyo ndo step mbaya, yani unapiga kifuani na usoni kwenye shingo.
usoni,
Ndo ananiambia hiyo ndo noma stepping hiyo, lakini kwenye mguu kama amekupiga kisi. Lakini sasa Babu Sefu kilichofanya wala ni step kwenye mguu, kwa sababu ile dude refu. Sasa mimi nilipokaa hapa kwenye ile dude, yule mjomba na yuko chini, mimi niko juu.
chini,
Ndo kaona kwanza au nimteremshe chini kwanza, ngoja nimkate huku ili niteremke chini.
aje chini
Sasa mimi ile kuteremka nikaondoa uoga, na mimi uoga ushanito.
shakutoka.
Yani ile nini nikakamata, yani ile nateremka na ndoo. Basi kwenda kule Elsies River, fanya kazi zangu kule, fanya kazi zangu. Sikutoka kwenda kula. Mpaka time ya jioni Mr. Lindo anaambia Abdul, we can go. I saw today you didn't say, you didn't need the money to going to buy some food outside, yeah? Nikamwambia no problem. No problem. You play with the colored, Abdul. Many time I used to told you I don't want you to have the bad group, bad company, but you don't know.
And I think also that is your company, they step you like that. If it's not your company, they can step you on the shoulder, on the neck. Nikaa nimenyamaza kimya. Ujue yule Babu Seif yule Mr. Lee siwezi kumjibu yani. Mimi ndo nilivyoumbwa, siwezi kumjibu yani. Abdullah, let's go man. Hao naondoka. Nafika home, akanambia Abdul, go inside and then we come somewhere, we want to go somewhere. Basi nikaingia ndani, nikafanya mambo yangu, nikatoka nikamsubiria nje. Akatoka tena nje akanipakiza tena kwenye gari. Tukatoka pale mpaka kuna barabara moja inaitwa Belgravia Road. Kumbe kunipeleka kule Belgravia Road kuna hospitali ya usiku. Kuna dokta wao Muhindi kule. Aliponipeleka kule akaenda akanifanyia test ya wanaita nini sijui. Nini inayosababishwa na mavi ya ng'ombe.
Vipi?
Ah, hii inachomaga sindano hapana.
Igesi au? Yeah.
Kuna ugonjwa fulani ukikitwa na misumari nini hivyo na yes, kenda akafanya test ya tetanasi hamna, akanipiga sindano za tetanasi.
Tetanasi
Naambia tetanasi weza mtu akakustep alafu mpaka kidonda kikapona, alafu kidonda kishapona ndo tetanasi na inakuja.
inakuwa
Sasa tu ndo akadunga sindano za tetanasi Babu Seif. Mr. Lee anambia Abdul, let's go home. Basi tukageuza au tukarudi home. Hakuniambia kwamba anaenda na mimi hospitali. Tukarudi zetu nyumbani, nikaenda zangu ndani na yeye akaenda zake ndani kwake. Da. Kasema hao watoto wa kikaladi hawa. Babu Seif mimi mpaka leo yani mtoto wa kikaladi yoyote mimi simwamini akili timamu, simwamini kwa sababu pia kwani ukimwangalia unamuona vipi?
akili. Hata mtoto wa kakaangu alikuja. Yule yuko sawa yule.
Umeona? Hawa yani ndivyo staili zao walivyo yani hawako yule pale unavyomwona.
Kuna siku moja alichenjia kitu hicho mwanangu. Kuna kitu tumeenda sehemu nitakwambia baadaye. Alafu nikamwona yeye akajiona kama ana akili yani. Alafu mimi kaja nikamwona yaani wewe ulivyofanya hivi mimi nishafikiria zamani yani. Nikaona una akili. Eh?
Makaladi akili hawana hata kidogo. Basi nikarudi nyumbani, nikaingia ndani, nikawa natengeneza unga wangu, nikawa navuta yani. Kila nikiwafikiria wale mama. Huyu Jimmy wa Uingereza, eh?
Eh.
Kuna sehemu alikwenda naye hapo Belgravia Road, alikuwa na mwanamke.
Eh.
Eh bwana, tulikwenda kufukuzwa na visu hapo. Jimmy mwenyewe anajua huyo. Alitandikwa visu vya mgongo kama vitatu Jimmy.
Eh bwana.
Eh? Basi nikawa nimekaa mle ndani nafikiria. Nikasema no sweat, hii kiume tu haina noma. Nikatulia ndani yangu, nikafanya mambo yangu, nikajipindua. Ijumaa siku iliyofika Ijumaa ile, maanake kule hospitali walinifunga ile.
Mm.
Ijumaa nikamwambia Mr. Lee, mimi siendi kazini bwana, leo naenda msikitini. Akanambia okay Abdul, even me I will come to pray it, I'm never finish all the day there. Nikamwambia okay. Basi huyo akaenda zake kazini, mimi nikabaki home.
Tom.
Ijumaa nikapiga mkeka wangu pale Ijumaa, nikaswali, nikarudi zangu home. Babu Seif, malize kidogo.
Hatujafika bado. Bado simuona hapa, maana sekunde hizi hapa hizi. 48. Hizi eh.
Basi Babu Seif ile Ijumaa nimerudi nikaa nimetulia kimya pale. Nikasema ngoja nikamchokoroshe nani? Kunjani. Nikitoka siku ile hatujaongea naye. Sijui kama kaongea na Bunju au nani, lakini mimi sijaongea naye.
Na
Nikaenda nikamchokorosha kwenye simu. Kunjani, oya vipi? Poa. Niambie ndugu yangu. Eh bwana, sikiliza. Hapo hiyo namba nishaiona, wewe toa kadi yako nitakupigia mimi. Basi mimi nikaitoa ile kadi. Kuitoa kadi akapiga yeye Kunjani. Oya vipi? Poa. Niambie ndugu yangu fresh. Long Street ushaenda? Anaambia mani Guardiola. Yaani Long Street sasa hivi mimi natamba. Yaani wakiniona watoto wa kikala hadi wenyewe wanatuli. Yaani wanajua na mimi vile vile nina chafu namba zangu zitakuja eh.
matulia. Zipo.
Eh bwana yule jamaa vipi? Nikamwambia yuko Gugu letu kule. Sasa inakuwaje bwana Jumamosi mimi nitakuja bwana. Nitakuja huko kwa Gugu letu Jumamosi. Utakuja kweli Kunja? Ananiambia nitakuja. Nikamwambia hapo nakukaribisha kambini uje kukuona huku. Manake yeye muoga ile mbaya kuja kule kwa wakosa.
Alishakuja kipindi cha kwanza kwanza saa 12 tu akakabwa.
Wakampurusa.
Akakimbia ndo akaenda zake kukaa Woodstock kule, akawa haji kabisa. Naona bwana. Basi ile Jumamosi ile mimi nikaenda zangu kazini Jumamosi tena pale pale tu Rylands pale. Nikaa niko na mke wa Mr. Lee dukani kwake. Akikuona kuchafu chafu tu ujue anamwambia Mr. Lee asinichukue mimi, niende pale kwake. Nikaenda pale kwake nikafanya usafi vizuri, nikawa nimetulia pale. Katulia mpaka nafika saa 10 nikamwambia bwana Auntie Razia, mimi naenda nyumbani. Abdul, you going home sure? Naambia yes Auntie Razia, I'm going home. Maimuna, Auntie Maimuna, Razia ni ndugu yake Mr. Lee wa kike yule anakaa kule, Maimuna.
Mr. Lee,
Auntie Maimuna, I'm going home. Are you going home? You don't going any place, you going home. Nikamwambia yeah, okay, I'm going to see when I'm coming back if you're going to be home. Basi mimi nikaenda zangu home. Nikaa nimetulia. Katika kutulia nikatulia, akasema huyu Kunjani kisema atakuja Gugu letu. Sasa ikafika saa 11 kasoro, mambo mimi nilitoka pale nikaenda zangu taxi rank kule, nikapanda ice nikaenda zangu mpaka Gugu letu. Kufika Gugu letu shwari, nikamuuliza Bunju, bwana Bunju, Kunjani vipi kishakuja? Ananiambia Kunjani hajakuja, lakini kanipigia simu anakuja. Ngulego yupo? Ananiambia Ngulego yuko ndani kalala huko. Sasa namwambia Bunju, kaniambia Ngulego yuko ndani kalala, ngoja nende nikamwangalie. Basi mimi nikaenda ta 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 nenda kule ndani wa Ngulego alikolala. Kumbe yeye alivyomuona katoka yule Bunju katoka nje, naye akaamka akawa anamsikilizia huyu anaongea na nani. Sasa vile anasikilizia mimi anaongea na nani, anikuta mimi nafungua mlango naingia. Naambia Ngulego, huyo mama Londoni man. Ananiambia hey mfwetu man. Mimi nainja matambo man, and trust lo mtu man. Ndo Bunju ateta papa hanze man. That's why I'm coming to listen. Uteta na ubani lo. Uteta naye wena man mda kwetu. Nikamwambia ya, ambia moja. Na ananiambia mimi simwamini. Mimi nilipokuwa nimekaa nimesinzia namsikia Bunju anaongea nje. Sasa nikasema ngoja nimsikilize anaongea na nani? Ndio nasikia anaongea na wewe.
Na wewe
Ananiambia mimi simtrust lo mtu. Ananiambia ni kwamba yeye hamwamini mtu.
mtu yoyote.
Akarudi akakaa kwenye kochi lake. Nikamwambia Ngulego man, lo friend man tuamba i Cape Town man. Kumchonja man akabuye na hapa man ngoko. Akabuya na hapa. Ubantesha zabuya man. Anambia you are in the taxi man, he's coming here. Uyabuya ngapa man? Nikamwambia ya. Anambia moja man. Tukawa tumetulia. Mara Kunjani anapiga simu huko police station. Hajui maeneo yale ya ndani tuliko sisi. Basi Bunju akaenda akamchukua akaja naye mle ndani. Tukawa tumetulia, piga story nini?
Ngulego.
Nani Kunjani yes, mtu wa bia na Bunju akaenda akanunua bia ya sijui vodka akawa ameweka pale wanakunywa.
Kunjani.
Mimi nikamwambia Kunjani nini bwana, mimi sio mtu wa bia rafiki yangu, mimi mtu wa ngada ndugu yangu. Ah, maana gadi ule mtu wa ngada bwana, chukua basi hapa 150 bwana. Mara Ngulego naye anaongea, mimi pia niyo chaya man na Kadiole man. Ah, yule akatoa 300 naambiwa. Nikaruka mpaka NY9 huko ngenda nikachukua gramu 2.5 tukaja mle ndani tukawa tunaongea tunavuta. Sasa Ngulego anamuuliza yule Kolani, anamuuliza Kunjani. Wewe na manu Kunjani man. Batini Bakaladi pale Lub Street and Long Street man. Kunjani anambia ai Bakaladi man ngoko ban bayatule bayatula man. Uyasebenza kamnandi man. Yaani kwamba unafanya kazi vizuri, anaambia moja man. Uyasebenza kamnandi kamnandi man. Anyike imali yama.
Eh.
Mimi naniamba pale kusebenza man. Andifuni lo mtu mnyama lo mtu ambegelele mtu mnyama man. Nikabuenga pale kusebenza lo kolani anikelele